Rasulillah, nitamzungumzia kipenzi wa Allah, kwa sababu unapoyasoma mambo ambayo wanakwenda kuyafanya mahujaji, vitendo wanavyokwenda kuvifanya mahujaji katika jiji tukufu la Makkatul Mukarrama, wanaenda kuyafanya yale ambayo aliyaanzisha kipenzi cha Allah Ibrahima alayhi salam. Ibrahima alayhi salam alizaliwa katika jiji la Babil ambayo sasa hivi ni mashuhuri kama Iraq. Alizaliwa katika ufalme wa Namrudha alayhi lana, akiwa yeye ndiye anaiongoza Babil ama Iraq. Na wakati anazaliwa Ibrahima alayhi salam, mfalme Namrudha alayhi lana aliwahi kuiota ndoto siku moja, na ndiyo maana unaposoma tarehe ya kuzaliwa Ibrahima alayhi salam na tarehe ya kuzaliwa Musa alayhi salam hazitofautiani tarehe zao, kwa sababu Musa kabla ya kuzaliwa kwake Firauni alayhi laana aliwahi kuiota ndoto, aliuona moto unatoka Palestine ukaja mpaka Misri ukawaunguza Wakipti wote na ukawaacha mabani Israil. Namrudha alayhi laana na yeye siku moja akiwa amelala akaona mwezi unatukiza. Baada ya kuona mwezi unatukiza, mwezi ulipokuwa unawaka, mwezi ulipokuwa umeshamiri nuru yake, ghafla ikaonekana nyota inatoka. Namrudha alayhi laana anaiona ndoto hii. Alipoiona ile nyota inatokezea, ule mwezi licha ya kuwa ulikuwa na nuru kubwa, lakini nuru yote ya mwezi ikapotea, ikawa nyota ndiyo inawaka zaidi ya mwezi. Namrudha alayhi laana akastaajabu, akawa anajiuliza ndoto hii ina maana gani? Lakini kabla ya kuzindukana, Namrudha alayhi laana akaliona jua nalo linatokeza. Alipoliona jua linatokeza, ilipofika majira mathalan saa 5 saa 6, jua linawaka, ghafla akaiona tena ile nyota inatokeza kwa mara nyingine tena. Ilipotokeza ile nyota, jua nalo likashindwa nguvu na nyota, ambayo nyota ni ndogo mno, haiwezi kupoteza nuru ya jua wala mwezi. Namrudha alayhi laana akawa anastaajabu, vipi nyota itakuwa na nguvu kuliko jua? Vipi nyota itakuwa na mwanga kuliko mwezi? Ilipofika asubuhi, Namrudha alayhi laana akawakusanya wachawi wake na wakaguzi wa ndoto, akawauliza, nabiuni bitaawi, hebu niambieni maana ya ndoto hii. Na ndugu yangu katika iman, kulikuwa watu mahodari katika kufasiri ndoto. Ataisomeni suratu Yusuf alayhi salam, mumwangalie Yusuf alayhi salam alivyokuwa hodari wa kufasiri ndoto. Hata siku moja alipokuwa mdogo Yusuf alayhi salam aliota ndoto, akaona nyota 11, akaona jua na mwezi vinamsujudia Yusuf alayhi salam. Akamwambia baba yake Yaqub, e baba yangu Yaqub, mimi nimeota nyota 11, nimeota na jua na mwezi li sajidin, vinanisujudia mimi Yusuf aliyekuwa ni mdogo. Baba yake Yaqub alayhi salam akamwambia, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, e mwanangu, nakuhusia usiwasimulie ndugu zako ndoto hii. Baada ya miaka 30 Yusuf alayhi salam ashatupwa katika kisima, ashatoka katika kisima, ameuzwa Misri, ashatoka Misri katika kasri la mfalme, ameenda gerezani, ametoka gerezani, amerudi katika kasri la mfalme, ndipo anakuja kukutana na ndoto yake aliyoiota mtoto mdogo. Baba yake Yakubu alipozipata habari kuwa mwanao Yusuf alayhi salam amekuwa waziri Misri, Yakubu akajikusanya na familia yake. Alipofika Misri, Yusuf akamwambia baba yake, udkhulu misran insha Allahu aminin, ingia baba yangu katika jiji la Misri, wewe na familia yako, hali ya kuwa mko na amani. Alipoingia mzee Yakubu na mke wake na watoto 11, wakapomoka wote wakamsujudia Yusuf alayhi salam. Yusuf akaenda akamwenua baba yake akamwambia, hadha taawilu ruya, hii ndiyo maana ya ndoto yangu niliyoota baba yangu wakati niko umri mdogo kabisa. Sasa Namrudha alayhi laana alipowakusanya wachawi anawaambia, nabiuni, ebu niambieni Nimeota jua limeshindwa nguvu na nyota, nimeota mwezi umeshindwa nguvu na nyota.